Ya ukweli ndio huo, hiyo kompyuta hiyo ambayo unaitumia ni switch. Ulikuwa unajua? Twende. Katika video hii tutaangalia kompyuta kiukweli, yani hasa kompyuta ni kitu gani na asili yake imetokea wapi, nani ambaye amevumbua kompyuta, yani mvumbuzi wa mwanzo wa kompyuta ni nani, yani nani anamiliki kompyuta, yani katika upande wa kuvumbua. Lakini kwa nini kompyuta tunasema inazungumza binary language, yani lugha ya 0 1? Kwa nini? Kwa nini haizungumzi lugha zingine? Kwa nini hakuna 0 1 2? Kwa nini 0 1 2 3? Kwa nini hamna? Au kwa nini isizungumze lugha zetu za kawaida ABC? Kwa nini haizungumzi Kilatini au lugha yote? Kwa nini? Na je, lazima mimi nijue Kiingereza ili mimi nisome kompyuta? Au je, kompyuta inaelewa Kiingereza? Maana mara nyingi hata video za Kiingereza YouTube zinafahamika haraka kuliko hata video za Kiswahili. Why? Kwa nini? Hilo ndilo somo letu. Okay, leo tutasoma vitu kibao, unajua vitu vingi sana sababu hili somo ni kubwa na limeshiba kidogo. Lengo ni kukutoa matongo tongo tu kujua kompyuta ni nini, hususan kama wewe unaifuatilia kompyuta na unaipenda, kwa sababu kuna mtu anapenda kitu fulani. Haiwezekani ukampenda mtu hata historia yake huijui, sasa inakuwa maajabu. Sasa na sisi leo tuiangalie kompyuta imetokea wapi, na ikiwezekana ili tujue inaelekea wapi, na je tunaweza kutia mkono au hatuwezi kutia mkono kwenye kompyuta. Kompyuta ni teknolojia au ni sehemu katika teknolojia? Ni teknolojia. Tukizungumzia teknolojia ina maana ni sehemu ya sayansi. Unajua tunapata tabu muda mwingine mtu ukiuliza sayansi ni nini au ukiuliza teknolojia ni nini. Twende kwenye teknolojia. Teknolojia ni nini? Unaweza kupata tabu. Teknolojia ni pale nadharia za kisayansi tunapoamua kuzitekeleza, tunapata kitu kinaitwa teknolojia. Usiniulize kivipi. Tunaposema kifaranga ni pale yai linapokuja kutotoka. Yai, kuku anapototoa yai lake anatokea kifaranga. Usije ukaniambia kivipi? Lile ni yai limebaki yai, kilichotokea baada ya yai ni nini? Kifaranga. Ni kifaranga. Kwa hiyo manake baada ya nadharia za sayansi zinazotekelezwa, zinazoandikwa, zile watu wanazifanyia tafiti, mwisho wake inatokea teknolojia. Kwa watu wamesoma, wametengeneza nadharia, bwana, madini fulani ukichanganya na madini fulani inaweza katoka moto, mtu akatengeza bomu. Ile ni teknolojia, lakini imetokana na nini? Nadharia ya kisayansi. Twende, tusiende mbali huko tukaanza mabishano, maana kuna watu wengine ubishi wamezaliwa nao. Okay, kompyuta ni nini? Swali la msingi, unajua imetokea wapi? Mimi nafuatilia kompyuta, nataka hata siku nikiongea na wanafunzi wangu wananielewa yani kompyuta imeanzia wapi. Kwanza chukua kitu kimoja. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini kompyuta mara nyingi ukienda kuchukua kombi ya kompyuta unakuta ndani yake kuna mambo ya mahesabu? Kwa nini? Ushawahi kujiuliza? Kwa sababu kompyuta historia yake yote haijatoka mbali na mahesabu. Kivipi? Waanzilishi wa kompyuta wote karibia walikuwa wana mahusiano na mahesabu. Kwa ajili hiyo kompyuta ikaekwa karibu na mahesabu. Lakini usisahau mwisho wa siku unaambiwa kompyuta inazungumza binary language, tutakuja tujue ndio nini, ambayo ni 0 1, ni namba. Kwa unapocheza na namba unacheza na nini? Mahesabu of course. Kwa hiyo ni mahesabu, kwa sababu 0 1 ni mageti yametengenezwa. Sasa hayo mageti unapoyagawanya gawanya uyagawe mpaka yawe sawa uje kupata A, ni mahesabu. Kwa ajili hiyo kompyuta mara nyingi inaunganishwa na mahesabu. Kwa hiyo usikimbie. Na hata historia yake imetokea kwenye mahesabu. Kivipi? Mwaka 1791 mpaka mwaka 1871 kuna kidume alitokea hapa anaitwa Charles Babbage. Charles Babbage ndio mtu wa mwanzo kuja na fikra ambayo tunaweza tukasema imetuletea mambo ya kompyuta. Of course ni muda mrefu. Charles Babbage, kilitokea nini? Kipindi hiko kulikuwa na tafiti zinafanyika za kisayansi, lakini pia kuna mambo ya vilimo. Ikawa wale wahusika ambao wanahusika na tafiti mbalimbali walikuwa wakiwatafuta watu ambao wana uwezo mkubwa katika mahesabu ili kuwapigia mahesabu, hususan katika upande wa kilimo. Yale mazao yanapopatikana yanatakiwa mahesabu yapigwe ili kijulikane kipi kinaenda wapi, nini ipi, kama faida ipoje, kama hasara ipoje. Kupiga mahesabu tunahitaji mtu ambaye nani? Tunasema ni kichwa. Wakatafutwa wale watu ambao ni tunasema ni magenius katika upande wa mahesabu, kwa sababu kompyuta ilikuwa hamna, kwa maana neno hilo alikuwa alipo. Kwa sasa hivi unaweza kusema ni kompyuta. Mtu ukimgusa tu bwana, 4 jumlisha 3 ngapi? Atakwambia hiyo 2 hiyo. 2 jumlisha 7 1. Okay, 20 jumlisha 72, hiyo si 8. Hana muda wa kufikiria.
Watu hawa wakawa wanafanya kazi ya kupiga mahesabu ili tujue mapato yetu tumepata kiasi gani. Sasa Bwana Charles katika upande wa CV yake ilikuwa anajulikana ni mtu wa mahesabu, lakini pia yuko vizuri kwenye falsafa, yani kwenye kuongea umshindi. Pia ni mgunduzi, anatengeneza vitu. Pia alikuwa ni fundi mekanika. Kwa alivyoona mahesabu yanapigwa pigwa, akaona hao wanapiga jumlisha, mara, toa, gawanya, kila siku jumlisha, mara, toa, gawanya. Akasema sasa mimi ninaweza kutengenezeni mtambo au kifaa au kitu ambacho kitakusaidieni kupiga mahesabu hayo badala ya kuwakusanya watu kila mwaka. Hakuna faida. Akachora ramani yake, akatengeneza mtambo mwanzo unaitwa analytic engine, yani injini, si tuseme chambuzi, si chakatizi, si inafanya kazi ya kuchakata au kudadavua data ili kupata majibu. Injini yake hii ilikuwa hajaimaliza moja kwa moja, ila watu baadaye walipokuja kusoma mchoro wake wakaimalizia. Kwa mtambo huu ulikuwa unafanya kazi gani? Ulikuwa unafanya kazi ya kupiga mahesabu 1 jumlisha 2 3, 4 jumlisha 4 5, sijui 7 jumlisha ngapi 10. Kumbuka kipindi hiko umeme hamna. Historia imeanza hapo. Tupo sasa kwenye ulimwengu wa kompyuta ndio inazaliwa. Kwa hiyo ni fikra imeanza hapo. Fikra ya kompyuta tunasema hapo ndo mwanzo wake. Tofali la mwanzo la ujenzi limeanzia hapo. Mwaka 1815 mpaka mwaka 1852 alikuja bibi mmoja anaitwa Ada Lovelace. Unajua alifanya nini? Huyo ni mwanamama. Unajua watu wengi tunapoongelea wanamama au wanamama tumewasahau, lakini wanamama wanakamilisha wanababa, wanababa wanakamilishwa na wanamama. Yaani wanaume na wanawake kuna mkamilishano fulani. Hatuwezi tukasema sisi tutaishi peke yetu bila wao au wao wakaishi peke yao bila sisi, haiwezekani abadan, haipo. Huyu bibia ndo mtu wa mwanzo kuja na fikra programming au fikra ya programming au hiyo elimu ya programming ambayo wewe unataka sijui ndio unaiota au ndio unaisoma hivi sasa imetoka kwa bibie. Kivipi? Neno la mwanzo la algorithm, huyu ndo mtu wa mwanzo kulitumia. Najua wewe ndio usinielewe bado. Acha tuendelee. Huyu alikuwa ni mwandishi kwa sababu babake alikuwa ni mtu wa mashairi, lakini pia alikuwa ni mtu wa mahesabu vile vile. Kwa hiyo bado tupo kwenye mahesabu, umeona? Huyu kafanyaje? Huyu alivyoona ule mtambo wa mzee Charles akasema, huu mtambo ninavyoona mimi huu unaweza kufanya kazi zaidi ya hizi ambazo nyinyi mnazitumia hizi. Nyinyi mnautumia huu mtambo kufanya kazi ya mahesabu peke yake, lakini huu una uwezo wa kupiga mahesabu zaidi ya hayo, kufanya vitu zaidi ya hivyo. Kivipi? Kama tutauwekea njia za kufuata hivi vitu, yani kama tutauchorea au kuupa maelekezo ili utekeleze hivyo vitu vingine. Kuweka njia ya kuambia mtambo ufanye kitu fulani, iko kitendo kinaitwa algorithm katika elimu ya kompyuta au programming. Ukisikia algorithm, maana yake ni kitendo cha kuandika maelezo kwa kompyuta ili ijue inatakiwa ifanye kitu vipi kwa mfumo gani. Kiufupi, sikuzungushe, algorithm ni zile kodi ambazo zinaandikwa na mtengenezaji program. Kodi ambazo zipo ndani ya program zile zinaitwa algorithm. Kwa hiyo ndo mtu wa mwanzo sasa kutufanyia nini? Kuja na fikra ya algorithm, ambapo alianza kutengeneza na kweli akaanza kufanya programming na kweli fikra yake ikachukuliwa, ambapo mwaka 1815 hiyo hiyo mpaka mwaka 1864 pembeni yake kulikuwa kuna kidume anaitwa George Boole. George Boole ni mtu ambaye amekuja na fikra mpya kabisa katika hata upande wa mahesabu. Alikuja na kitu kinaitwa, alikuja na fikra ambayo baadaye iliitwa Boolean algebra. Ndio nini? Yeye alisema hivi, unajua tuna uwezo wa kutumia vitu vya kawaida kufanya vitu vikubwa sana. Mnajua hilo jambo? Na fikra yake kweli ikaleta matunda, ambapo kwa kupitia vitu vya kawaida akaweza kuifanya kompyuta iweze kufanya vitu vikubwa. Kivipi? Kwanza kupitia fikra ya algorithm ambayo amekuja nayo yule bibie Ada Lovelace, akasema fikra yake ni mzuri yule bibie na inaweza ikatekelezwa. Bado watu kwa vile hatujui elimu ya uvumbuzi kompyuta, fikra hiji, watu wanamzonga, mbona hatuelewi, hebu tushereheshe kidogo, tuwekee wazi, maana mbona nyinyi mnaongea hatuelewi lugha yenu, hatuielewi. Yule anasema tunaweza tukaiwekea programming, wewe hebu tuambie. Akasema sikilizeni, hii jumlisha unaiona hii jumlisha tunaweza kuitumia kwa mfumo fulani ikatuletea vitu zaidi ya jumlisha, na hii toa tunaweza kuifanya hivyo hivyo. Haya mahesabu tunapiga nyinyi jumlisha toa sijui mara, tunaweza tukatumia haya kuifanya kompyuta au mtambo wetu ufanye kazi zaidi ya moja. Fikra hiyo ikaitwa Boolean. Boolean Ni kutumia kitu simple au mahesabu ya kawaida au vitu vya kawaida kufanya vitu vikubwa. Kwa mfano, hii kompyuta ambayo unaitumia ni vitu vitatu: jumlisha, toa na kulinganisha vitu viwili. Ndio nini? Unapofanya open kwenye folder ni sawa na kuambia bwana, hii ni sawa na hii. Namba hii inapokutana na hii, fungua folder hili. Kwa kompyuta yote imetengenezwa kwa mfumo huu, ni jumlisha, toa, fungua. Jumlisha, toa, linganisha. Ndio kompyuta hiyo, ndio milango yake mikubwa. Hamna ziada. Mingine ni pacha inatoka kwenye milango hiyo. Lakini milango mikuu ndio hiyo. Kwa hata unapofanya 1 jumlisha 2 nini? Maana yake mlango huu ukijumlisha na mlango huu sawa sawa 2. Kwa sababu ndani ya kompyuta hamna namba. Ndani ya kompyuta kuna milango tu imetengenezwa sheria. Nisikumize kichwa, tu stop hapo. Sitoingia ndani sana usije ukasema kichwa changu kimeanza kuzunguka. Kuna mwingine anafikiriaga mbali sana. Huyu bwana kiufupi yeye ametuletea fikra ya kuwa vitu vya kawaida unaweza kuvitumia vikafanya vitu vikubwa. Hapo unajua tumekuja upande gani hapo? Hapo tumeanza kuhama kutoka kwenye hardware, tunaanza kuhama kutoka kwenye hardware, hatuhami bali tunaiunganisha hardware na software. Kwa sababu mzee Charles yeye amekuja na hardware, ni mimbao mitupu, mtu anaikocho kocho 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 ili utengeneze upate mahesabu 1 jumlisha 2 sasa ngapi? Ni kocho kocho. Ada Lovelace yule bibi yeye akaja na fikra akasema, mimi mwanamke bwana, mambo ya kocho kocho mimi sio mtu wa kutumia tumia miguvu. Tunaweza kutumia akili huo mtambo tukawekea programming, tukauchorea michoro, ukatekeleza vitu ambavyo sisi tunavihitaji. Kwa pale ilikuwa ni mwanzo programming. Akaja Turing akaanza kuweka sheria za programming, kutugia mchoro programming iwe vipi. Mwisho akaja mtu anaitwa Claude Shannon mwaka 1916 mpaka mwaka 2001. Juzi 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 amefariki mwaka 2001. Claude Shannon ni mtu mkubwa sana na mchango mkubwa hata katika upande wa internet, vitu kibao amechangia. Yeye alikuja nini? Ndio mtu wa mwanzo kutuingizia, kutuletea fikra ya kompyuta ya umeme ambayo tunaitumia hivi sasa. Kwa sababu mpaka hapo Mr. George Boole anaongea, anatoa fikra zake za kutumia vitu vya kawaida kufanya vitu vikubwa, ilikuwa umeme hamna, kiza kitupu. Huyu bwana Claude Shannon akasema, bwana sikilizeni, zama za kiza zimepita, sasa hivi kuna umeme. Hebu hii kompyuta tuitoe kwenye mbao sasa, hebu tuingizeni kwenye umeme. Watu wanamshangaa, mbona tukuelewi umeme inakuwaje? Kwa sababu mbao tunaiona kikili kikili, sawa, inachukua muda mrefu, lakini kilikili tunaona, tunafanya hivi tunafanya hivi, namba hii hapo tunaishika. Sasa umeme tutatumiaje? Akasema sikilizeni, hebu tufikirie vizuri. Kwenye umeme kuna kitu kinaitwa switch. Switch ni kitu muhimu sana kwenye upande wa umeme. Tukitumia switch, tukaziseti switch kadhaa kwa mfumo maalum, switch hizi zinaweza kutupigia mahesabu ya jumlisha, toa, mnaofanya nini hayo kupitia mimbao yenu hiyo. Kweli watu wakakaa chini wakasema, lakini jamani, mnaelewa nini huyu anachokisema? Mimi naona kama kinaingia akilini huyu. Hebu kianze kutekelezwa. Kianze kutekelezwa. Wakaanza sasa kuitekeleza fikra ya Mr. Claude Shannon kuitoa kompyuta kwenye mimbao kuingiza kwenye umeme. Na kifaa cha mwanzo ambacho walikitumia, walitumia kitu kinaitwa vacuum tube. Vacuum tube ni transistor. Transistor nini? Transistor ni sawa na switch, lakini inatofautiana kidogo na switch ya kawaida. Switch ya kawaida lazima ubonyeze pap ili taa iwake au izimike, lakini switch ya hii ya transistor haihitaji kubonyeza, inahitaji uiwekee chaji kidogo ya umeme, chaji kidogo kiduchu, yani tuseme kiduchu, chaji kiduchu ya umeme ikiingia, transistor inawasha na kuzima. Iko hivyo. Kwa chaji ikiingia inawasha, chaji ikitoka inazima. Transistor ipo hivyo. Kwa ni switch ambayo inafanya kazi automatically kupitia chaji. Wakatumia switch hizo kutengeneza au kuhamisha fikra kuipeleka kwenye umeme, kutengeneza kompyuta tuseme. Mwaka 1912 mpaka 1954 akaja mtu anakamilisha sasa jambo la kompyuta. Yeye akasema, jamani sikilizeni, nimefuatilia fikra ya umeme inavyoenda, kompyuta ilivyoanza huko tangu kwa mzee Charles mpaka kwa Bi Ada, tukaja kwa George. Mimi nilichosoma ni kwamba fikra ya Ada Lovelace na George Boole zina maana kubwa, kwa tunaweza kuiwekea kompyuta programming maalum ikafanya kazi. Lakini kitu tunataka tujue, tunapoipa kompyuta programming lazima tujue kuna vitu kompyuta itaweza kufanya na kuna vitu haitoweza. Watu wanamtolea mijicho, unakusudia nini? Mbona tukuelewi? Akasema sikilizeni, tunataka tutengeneze mfumo au tutengeneze sheria ya kujua namna gani au code gani ambazo tunaweza tukaziandika zikatekelezwa na kompyuta na code gani haziwezi zikatekelezeka, na kama zitekelezeki kwa nini na namna gani labda tunaweza tukafanya baadaye tukazitekeleza. Yeye akaja na sherehe mzuri kuhusu namna gani unaweza ukaandika code au hiyo algorithm ambayo amekuja na Ada Lovelace yule dada inatekelezwa, yani unawezaje ukaiandika salama ikatekelezwa kama tunavyohitaji kwenye kompyuta yetu kwa kupitia fikra ya George Boole. Ina maana gani? Ina maana hivi, sheria za mwanzo za uandishi wa software, uandishi wa programming, uandishi wa code zimetoka kwa huyu bwana anaitwa Alan Turing. Nadharia zimetimia. Sasa twende kwenye utekelezaji. Kompyuta ya mwanzo kutekelezwa, kutengenezwa baada ya kukusanya fikra zote hizo zilizoongelewa, kuingizwa kwenye kompyuta umeme. Sasa achana na kompyuta ambao, sasa kompyuta ambayo ilianza kipindi hicho cha mzee Charles. Kompyuta umeme ya mwanzo kutengenezwa ilikuwa mwaka 1946 wakati wa vita ya pili ya dunia. Sababu nini? Wanajeshi walikuja na fikra yao ya ugomvi ugomvi, wakasema sikilizeni, hapa nataka ifike kipindi bomu likitumwa lijulikane linatua wapi, yani masafa yapimwe. Mimi nikituma nguvu hii niliyoitumia ili bomu litafikia wapi. Utengenezwe mtambo utafanya kazi wa kujua masafa ya bomu linaishia wapi. Wanazikusanya sasa zile fikra zote na nadharia zilizotolewa akina Turing, akina nani, mzee Charles mtambo wake, tuje mpaka kwa bwana wa Mr. Alan Turing, tuingize kwenye umeme sasa hivi, tuachane na mimbao tuingize kwenye umeme, lakini muda huo mahesabu yapigwe kama alivyosema bwana Turing, tujue ili bomu mimi nalituma sasa hivi litashuka wapi. Usione sasa hivi watu wanatupiana bomu si bara mpaka bara, mwingine anatuma bomu dunia mzima. Imeanzia mbali, usifikiri leo. Watu wakaingia kazini, wakapiga kazi, wakapiga kazi, wakapiga kazi, wakapiga kazi, wamekuja kustuka vita ishaisha. Lakini wakaja na mtambo wa kwanza ambao ndio kompyuta mwanzo kabisa tunasema duniani kuonekana, ndio imezaliwa mwaka 1946. Kompyuta ya umeme na kusudia. Ila ilikuwaje? Transistor ilikuwa bado haijaja. Kwa walikuwa wanatumia kitu kinaitwa vacuum tubes ambacho kilikuwa kinafanya kazi kama transistor, ambapo tunasema hiyo ni nini? Hiyo ni switch, kwa sababu fikra ya kompyuta ni nini? Kwa mujibu wa Mr. Claude Shannon ni switch. Yeye alisema tutumie switch za kompyuta. Kwa switch ndo kompyuta. Kwa kompyuta mwanzo imetengenezwa mwaka huo na ilikuwa itumii transistor. Transistor imekuja kugunduliwa mwaka 1954. Kuna watu watatu pia walishinda tuzo ya transistor kwa mwaka huo. Walishinda tuzo ya Nobel inahusu transistor. Mmoja wao anaitwa William. Alivyoona kashinda tuzo, na hapa tupate somo ya kutengeneza transistor, akasema sasa kama mimi ndo nimeshinda tuzo, maana yake mimi dunia mzima mimi ndo namba moja. Kwa nikitengeneza shirika la mambo haya nitashinda, nitakuwa bosi mtu mkubwa. Akaandaa shirika. Lakini cha ajabu alisahau kuwa kugundua kitu au wewe kuwa namba moja kwenye kitu fulani haimaanishi kuwa ndo kila kitu utakuwa namba moja. Kwenye idara alikuwa zero. Shirika lake likaanguka, ikafika kipindi wakazi wake wengine wakaacha kazi kwa kuona shirika lenyewe halina faida yoyote, wakaondoka zao. Katika wafanyakazi walioacha hizo kazi, kuna ambao mwisho wake walitokea wawili walitengeneza shirika mpaka leo linafanya kazi, inaitwa Intel. Hawajachukua zawadi yote, hawajashinda Nobel, hawajashinda nini. Ndio ujue kuwa maana hapo tunasoma kitu, kuwa namba moja kwenye kitu fulani haimaanishi kuwa wewe ndio kila kitu unakiweza. Take care. Najua ushapata somo, lakini mwingine ataniuliza hapa tunapata faida gani, utajua mwenyewe. Tuendelee. Vacuum tube ilikuwa sana kama balbu hivi. Ilikuwa inafanya kazi kama transistor au ni transistor za awali kabla transistor hii ya sasa. Transistor niko kidomeo na kidogo kidogo ndio kompyuta yenyewe. Yaani ni switch. Ukiweka umeme hapo kati, hii miguu miwili inashikana kwa inapitisha na kwa inawasha taa. Kompyuta mwanzo wakati imetengenezwa ilikuwa na uwezo wa kufanya hatua 1800 kwa sekunde. Yaani process, michakato 1800 kwa sekunde. Lakini ilikuwa na changamoto moja. Ilikuwa ni minyaa mitupu. Ili kubadilisha program kwenda kwenye program nyingine ilikuwa minyaa lazima iset. Kwa hiyo ilikuwa inasetiwa minyaa. Kwa hiyo ilikuwa kuna watu maalum wanafanya kazi ya kuseti. Kwa maana ikitokea kwa mfano sasa hivi unacheza game. Unaweza kucheza game sasa hivi unataka kusikiliza sijui kitu gani, watu wanaitwa, wanafungua fungua minyaya, wanaweka sasa kwenye upande wa redio ili usikize redio. Ukimaliza fungua fungua minyaya, unaweka kwenye upande wa word ili uweze kusikiza nini? Kufanya kazi ya kuandika. Kitu ambacho hakikumfurahisha bwana mmoja anaitwa John von Neumann. John von Neumann alivyoona ile kompyuta minyaa mitupu, kila baada ya muda watu wanatakiwa ibadilishwe iweke huku, yani ikitokea tu bwana hapa hii hesabu ya toa tujaelewa, hebu tupige gawanya, watu watakuja set minyaya ili ipigwe hesabu ya gawanya. Akasema bwana, hii staili mimi sielewi, kila siku utafanya kazi ya kuchenjenge miwaya mpaka lini?
Itengenezwe memory. Tengenezeni kitu ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuhifadhi hii setting au hizi program ziwe kwenye iko kitu. Kwa mtu akitaka kubadilisha kutoka kwenye kupiga mahesabu anaenda kwenye kuandika, au kutoka kwenye kuandika anaenda kwenye game, ni kiasi cha kuchange tu zile setting ndani ya ile iko kitu ambacho iko kitu kwa yeye alikuwa anakusudia ni kitu cha kuhifadhia, ni memory. Kwa mwanzo wa memory ulianza kwa bwana anaitwa John, au fikra ya memory imekuja kutoka kwa jamaa anaitwa John von Neumann. Ndio fikra yake imenikumbusha kitu. Nilivyokuwa mdogo niliona watoto, siku niliwaona wanachezea, Wachina walikuwa wameleta magari ya watoto yanatembea yenyewe, yanatembea yenyewe, akibonyeza anaenda mbele, anatembea, yani akibonyeza hivi anatembea. Mimi nikasema hawa wametengezaje hawa? Nikaitazama nikagundua wametumia mota. Kwa vile nilikuwa mtundu, na mimi nikakaa chini nikatengeneza gari yangu. Kweli bwana, mwisho nikafanikiwa, watu kaonekana mimi ndio engineer, bichwa hilo, unajua mtoto mdogo tena, bichwa kubwa. Sasa ikaja changamoto moja ilinikuta. Gari yangu mimi ilikuwa ili nirudi nyuma lazima nibadilishe nyaya kama ilivyokuwa kwenye kompyuta walioitengeneza kabla. Kwa lazima nibadilishe nyaya ili gari irudi nyuma, na nibadilishe tena nyaya ili iende mbele. Kwa sababu kama unajua mota ilivyo, ukifanya as chanya chanya as, mzunguko una change. Lakini kitendo kile mimi nikawa sikukipenda, nikawa najiuliza, mbona wale watoto gari yao wao wanabonyeza tu inaenda mbele, wanabonyeza narudi nyuma, gari mimi sijaona kama wanatoa beti, wanaweka beti ziko vile vile. Kwanza wale watoto hata hawajui kama beti wanachange vipi wale. Nikafikiria, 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 nikaja kupata jibu kwenye mitabendi ya redio. Jibu nilipata kwenye mitabendi ya redio. Unajua ilikuwaje? Ile mitabendi ya AM FM ile ndio ilinigia jibu langu mimi. Ikawa vipi? Ikawa nikibonyeza FM gari inaenda mbele, na nikibonyeza AM gari inarudi nyuma. Usiniulize tena ulifanyaje, uliendaje, mimi hivyo vitu tena nishasahau. Labda nije nikae tena chini niamue hasa ndo nirudi kwenye ulimwengu huo. Okay. Kwenye fikra hii John von Neumann hakuwa kama mimi. Yaani alitoa tu fikra, sio kama yeye ni mtekelezaji. Alikuja kutengeneza mtu anaitwa Maurice Wilkes. Maurice Wilkes yeye alifanyaje? Alichukua hii fikra aliyoiongelea Mr. John von, akasema kweli inatakiwa tuweke memory. Akafikiria yeye sasa, akaja na memory, akaja na mfumo wa memory kwa mara ya mwanzo. Ila kuna kitu kimetokea cha ajabu. Alivyokuja na fikra ya memory, minyaa ikaondoshwa, kompyuta ikawa safi, haina minyaa, lakini process zinazofanywa zikawa zimepungua kwa asilimia kubwa. Kivipi? Mwanzoni ilikuwa wakati nyaya zinasetiwa ili mtu kubadilisha program, ilikuwa inafanya kazi au ilikuwa inafanya process 1800, lakini baada ya Mr. Morris kumaliza kazi yake ya kuweka memory kwenye kompyuta, ikawa inafanya process 650 kwa sekunde. Imepungua kiasi kubwa, sijui asilimia 12, yani nyingi sana. Sio asilimia 10, nyingi, kwa sababu kutoka 1800 mpaka 650 mbali sana, unajua imepungua. Tunasoma nini? Tunasoma hivi: kwanza, hardware iko haraka kuliko software. Kwa maana kompyuta unavyoiona inalalala, tatizo ni software, sio hardware. Hardware mara nyingi inakuwa iko madhubuti, ila software ina tatizo. Changamoto ipo kwenye software. Lakini pili ni kwamba madam kitu unaweza kukifanya katika software, ujue unaweza kukifanya kwenye hardware. Ndio nini? Yaani manake ile game ambayo unalicheza wewe hapo kwa kubonyeza bonyeza keyboard, unaweza kuliset kwa kupitia minyaya ukalicheza vile vile. Sasa usiniulize nalifanya vipi. Mimi sipo ulimwengu. Mimi nimekupa tu fikra, kama unaweza kulika nayo hiyo, ukiweza kuifanikisha hiyo, kompyuta umeicontrol. Nitengenezee game ambayo utacheza kwa minyaya tu. Minyaya unagusa minyaya huku, mtu anaruka, mtu anatembea, minyaya mitupu. Hamna bonyeza huku nenda kule. Tuendelee na msafara wetu wa kuitafuta kompyuta imetokea wapi, imeisha. Nadhani mpaka hapo ushapata fikra ya kompyuta ni nini, eh? Kompyuta ni kifaa ambacho kimewekewa sheria, lengo lake hasa ni kutekeleza vitu mbalimbali. Mwaka 1954 transistors zikatengenezwa na hapo kompyuta sasa zikaanza kuchange. Kwa mfumo inamaanisha hivi, mpaka mwaka 1946 ambapo kompyuta ya mwanzo imetengenezwa, pia transistor ilikuwa ipo. Walikuwa wanatumia hiyo kitu inaitwa vacuum tube, ambayo baadaye wakaja wakaibadilisha au ikafanyiwa marekebisho marekebisho mpaka ikaja kuwa katika mfumo mdogo ambao ikaitwa transistor, ambayo ndio inatumika hivi sasa. Ambayo transistor na hiyo vacuum yote nini? Ni switch ya umeme. Kwa maana yake computer ni nini? Computer ni switch. Sasa nini maana unapoambiwa 010, computer inazungumzia binary language 01? Kwa sababu ile somo ni refu. Hapo madamu ushapata mwangaza, sasa tutalikatisha kidogo. Tulikate, tuingie sehemu nyingine. Kwa nini computer inazungumza 01? Nadhani ushapata fikra. Kwa sababu tulikwambia kuwa computer ni switch na switch ina sehemu mbili, kuwasha na kuzima. Kwa maana kuwasha wameita number 1 na kuzima wameita number 0. Kikawaida ilibidi kuwasha iandikwe neno on, kuzima iandikwe neno off. Lakini ikaonekana ikiandikwa hivyo Itachukua muda mrefu mtu kuandika kodi, kwa akafupisha akafanya kuwasha ni 1, kuzima ni 0. Twende katika upande wa lugha za kompyuta, software. Mwaka 1954 shirika la IBM likaanza sasa kutengeneza vifaa ambavyo vinahusiana na habari za kompyuta na mambo ya language, vitu kama hivyo. Ni shirika la muda mrefu ambalo linajulikana katika upande wa teknolojia. Lilitengeneza diski yenye ukubwa wa megabyte 5. Megabyte ni ngapi? 5. Ilichukua miaka mpaka 50 mpaka kufika terabyte 1. Lakini kutoka terabyte 1 mpaka kwenda terabyte ya pili tulichukua miaka miwili. Imechukua miaka miwili. Hii inamaanisha kuwa kuna mabadiliko makubwa katika ulimwengu wa teknolojia, hususan katika ngazi ya kompyuta. Teknolojia yake inaenda kasi zaidi. Yaani ulimwengu wa kompyuta unatisha na unakuja kwa kasi. Lugha ya mwanzo kabisa kutekelezwa katika mfumo uliotimia, yani lugha hasa tunasema ni lugha ya kompyuta imetimia, ilikuwa inaitwa Fortran. Ni mwaka 1970, mwaka 1957. Aliyetengeneza ni jamaa mmoja anaitwa John Bakers. John Bakers alikuja na lugha ambayo inarahisisha wewe kuweza kufahamu zile kodi 0101 kuziona katika mfumo wa lugha ya Kiingereza. Kwa sababu ilikuwa kikawaida mtu ambaye anaweza kuitumia kompyuta ilibidi awe anajua zile 0101 namna gani aziandika andika ili aweze kuiamrisha kompyuta ifanye kitu. Na hizi program zote zinazotengenezwa lengo ni kukusaidia wewe mtumiaji uelewane na kompyuta na wala si vingine. Ndio lengo kuu liko hapo. Kwa mwanzo wa msafara huo ulianzia mwaka 1957. Ni katika lugha ambazo mpaka leo zipo na zina nguvu. Tofauti na lugha ya Java, kuna watu wanajua lugha ya Java, kuna shirika kipindiko Java, ukisoma historia yake inaonekana kuna shirika la Sun kipindiko lilikuja na fikra ya kutengeneza lugha ambayo itasaidia yale ma oven, yale majiko ya umeme yale, sijui mnahitaji, ukiweka kitu ndani kinazunguka zunguka yale, yao yanafanya kazi kwa muda alafu yanazimika, yanafanya kazi yanazimika. Wahandisi au wakandarasi wakakaa chini wakaja na lugha inaitwa Beans, lakini fikra yenyewe baadaye ilifeli, ila wakapenda ile lugha ambayo wamekuja nayo, wakaendelea kuizidisha uwezo, wakaita Java. Kwa Java sio lugha ya mwanzo. Lugha ya mwanzo kabisa inaitwa Fortran. Ni lugha ambayo ipo karibu, tunaweza kusema ipo karibu na lugha ya kompyuta. Kikawaida lugha ambayo ipo karibu na lugha ya kompyuta tunasema ni lugha kidogo complicated, inakuwa ni ngumu kwa sababu inakuwa inakaribiana na mazungumzo ya kompyuta. Na kila lugha inapozidi kuwa mbali zaidi inakuwa ni rahisi zaidi. Kama sasa hivi kuna lugha inaitwa Python, ni lugha nyepesi, lakini inakuwa na kasoro kuwa haiwezi kafika uwezo wa Fortran. Kuna vitu uwezo ukavifanya kupitia Python, au unaweza kufanya vitu vyote karibia, ila kuna vitu uwezo ukavielewa kiundani ukiwa umesoma lugha ya Python, aliyakuwa hujasoma zile lugha za awali. Soma Java, soma hiyo Fortran, hizo ni soma C+, kuna hiyo lugha ya C, hizo ni lugha tunasema lugha mama. Vipi, umepata picha? Umejua kompyuta ni nini eti? NK Computer Training, hapa kuna kozi zaidi ya moja unajua. Unataka kuiva katika upande wa kutengeneza matangazo, kudesign vitu mbalimbali. Kuna somo inaitwa Photoshop, unalijua? Ndio ulimwengu wa sasa na wa baadaye katika upande wa designing. Ingia hapo chini, jisajili, mwambie nataka nijifunze Photoshop. Masomo ya ofisini pia yapo. Yaani ICDL. Unataka kujifunza kuandika, kupiga mahesabu, kutengeneza database, sijui mambo ya internet, Outlook ndo nini, network ni kitu gani. Ingia hapo chini, jaza fomu. Kule utasoma mpaka somo la IT. NK Computer Training, be more than a professional. Hii ni historia fupi ya kompyuta. Of course historia ya kompyuta ni ndefu, unaweza ukaiendeleza, unaweza ukaingia ndani zaidi ili uelewe zaidi, kwa sababu kuelewa historia kutakusaidia pia kujua kompyuta inafanya kazi vipi, na inawezekana pia hata na wewe ukafikiria namna gani unaweza ukaiongezea vitu, kwa sababu haijaisha. Kila mtu anaweza kuwa mvumbuzi, kila mtu anaweza kuongeza kitu kwenye kitu. Usije ukasema waliogundua imetosha, mimi sina mkono, mkono nao. Asanteni.